Mimi sikuja hapa makusudi kabla ya Doto Biteko kuja kwa sababu moja. Wakati tunazungumza habari ya CSR, wakati tunazungumza habari ya kanuni, aliyekuwa waziri wa madini ni Dr. Biteko, mpigie makofi. Kwa hiyo jambo hili analifahamu vizuri, na nilishamuomba kwamba hili lizungumzwe, kwa sababu walisema hizi kanuni ametunga Waitara na walisema kanuni amesaini Waitara. Sasa mwenye kanuni yake, na sasa naibu waziri mkuu atatusaidia uelewa wa kutosha. Na baada ya kuelewana hapa, nataka niwahakikishie wabunge wenzangu, Tarime vijijini ipo kwenye mikono salama. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wale ambao wanazungumza habari ya CSR, mimi mwaka 2019 nilipokuwa naibu waziri wa TAMISEMI nilikuja hapa, fedha zilikuwa zimepelekwa mkoani zigawanywa mkoa mzima. Tuliungana na madiwani, Mheshimiwa Bugomba anajua, Godi anajua, tukapambana, fedha ikabaki katika halmashauri hii. Lakini vile vile wakati mnazungumza habari ya Mrwambe na Nyamichere kwamba watu hawajalipwa fidia, nilikuja hapa nikawasikiliza wananchi. Nilienda Dodoma, aliyeunda kamati ya kwenda kusikiliza kupitia sheria, taratibu na kikalipo kifuta jasho, leo amekaa mbele yenu Dr. Ashaka Biteko ambaye kwa leo ndio naibu waziri mkuu. Lakini vile vile hata kulikokuwa na shida ya maji machafu Nyamongo, tumekuja hapa, amechunguza na mara kadhaa ametoa faini katika maeneo hayo. Lakini hata maji mnayoyaona leo kwenye vijiji vinne, tulipotaka kuleta maji Nyamongo kwenye vijiji 11, tukaanza na vijiji vinne, tulipokwama aliyetupa mwongozo na kusimamia na kuwaita mgodi Dodoma, wakakubali kutoa chanzo cha maji ni huyu hapa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mpigie makofi mengi sana. Lakini hata juzi tulipoenda kupanga tupeleke maji vijiji vingine 7 kwenye kata hizi 5 zilizo karibu na mgodi, Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwa waziri wa madini wa sasa Anthony Mavunde, na mgodi umekubali kutoa chanzo cha maji yasambazwe katika vijiji 11 katika kata 5. CCM oyee! Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika hapa. Lakini lingine, hata hiyo habari ya vijana, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa wilaya amesema hapa, ni kweli kumekuwa na shida ya vijana wa Nyamongo na maeneo ya jirani wanatafuta maeneo ya uchimbaji. Alipokuja hapo waziri wa madini kukabidhi mtambo ambao Mama Samia ameleta katika mkoa wa Mara kule Marera, alitamka kusimamia na anachojua afisa madini wa mkoa amekuja hapa kwenye vijiji, amepita katika vijana na vikundi vimeundwa na maleseni mawili yameshaachiwa na mgodi. Sasa wanafanya utafiti. Tuliomba kama vijana wanapelekwa kuchimba wapeleke sehemu yenye madini. Hapo vipi? Tunajua tunao mgodi wa Nyamongo, tunajua tunapaswa kunufaika na tunataka fursa, serikali imekubali kutoa ushirikiano. Nachoomba vijana ni kujipanga, na tuliomba vijana wapewe kipaumbele wanaozunguka mgodi, sio tena fursa ije hapa wajanja wengine wapewe, sisi tuanze kuzurura. Tuanze na vijana karibu na mgodi, na wengine wakija tutawakaribisha kama wenyeji wao. Elimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, CCM itapata kura kwa sababu zifuatazo. Moja, katika jimbo hili tumeshapata fedha shilingi bilioni 36.7 katika sekta ya elimu msingi, sekondari na afya. Hapo sijazungumza barabara za TARURA, sijazungumza chuo cha VETA, nimezungumza miradi mitatu, bilioni 36.7 mpaka sasa katika jimbo Tarime vijijini. Hapa Kimambo, kata Kimambo, fedha ambayo imeshaanza kufanya kazi inaendelea ni zaidi ya shilingi bilioni 3.06. Kata hapa hii hapa ya Matongo, fedha ambazo zimetengwa kwa miradi mbalimbali ni shilingi bilioni 5.93. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, VETA kwa kawaida huwa inajengwa makao makuu ya wilaya. Mheshimiwa Kibaki amesema yeye ni mjanja mtoto wa mjini, lakini niwaulize, mtu ambaye amekuwa mwenyekiti wa mtaa Kivule, amekuwa rais wa chuo kikuu Dar es Salaam, alafu amekuwa mbunge wa Ukonga akiwa upinzani, akarudi CCM, amekuja naibu waziri wa TAMISEMI, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, muungano na mazingira, mbunge wa Tarime vijijini, nani mjanja hapa? Shabash, kula kitu hicho. CCM oye! Kwa mjanja nipo hapa mwenyewe na wenyewe wenzangu wanajua. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninayo maombi kadhaa. Wananchi hawa ukiwauliza maswali watasema wanataka fidia zao zipitiwe. Nimeshaleta bungeni, nimesha kujulisha na waziri wa madini anajua. Wako watu kadhaa wanalalamika maeneo yao kutwaliwa na wanalipo fidia ambao ama hawakuridhika au hawakulipwa kabisa. Tunaomba mambo hayo pia yafanyiwe kazi. Mradi wa maji, mimi na Mheshimiwa Chege ndo tulienda kusaini mkataba wa maji na Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji, na tuliomba maji yakitoka katika Rorya chaneli moja iende Sirari. Wameshaanza kujenga tenki maji lita 1000. Wanajenga tenki Mugabiri maji yaje mpaka Nyamwaga makao makuu. Tumeomba chaneli ya tatu maji yatoke Rorya yaje Komaswa, yaje Manga, ije hapa Nkerege, ije Kibasuka, inavuka kuja hapa Nyamongo iende mpaka Kuihanja Kibasu. Hapo vipi? Na waziri amesharidhia na Mheshimiwa Rais ameridhia. Profesa amesema wanatafuta fedha ili kazi iweze kufanyika. Barabara hiyo tuliiomba katika alama ambazo niliomba nikiwa naibu waziri ujenzi na uchukuzi, kila mwamba ngozi huvutia kwake, na mimi niliomba kipande cha barabara kutoka Tarime kwenda mpaka Mugumu Serengeti kwa sababu tatu. Moja, tuinue uchumi wa watu wetu, tupite kirahisi na gharama ya watu wangu ipungue kwenda mjini. Sababu ya pili, hapa tuko mpakani, tunahitaji ulinzi na usalama. La tatu, tunataka watalii wakitoka Kenya wapite Sirari waje Nyamongo hapa. Hapa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wanajenga hoteli mpaka nyota 5. Jipigeni makofi watu wa Nyamongo na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo watalii wakija hawaendi, wataenda Serengeti, watakuja Nyamongo na mambo yanaendelea. Mamlaka ya mji tulishapokea. Kwanza tuliomba ili tupate sababu za kupata mamlaka ya mji, tuliomba tuongeze kata na tukapitisha kwenye vikao kupata kata ya tatu Nyamongo inaitwa kata ya Tigite. Kwa hiyo tuwe na Tigite, tuwe na Kemambo, tuwe na Matongo. Ni kweli watu wengi tunatosha, majengo tunatosha, huduma za kijamii tunatosha. Sisi kama halmashauri tulishamaliza kuomba mamlaka ya mji na kuongezewa kata, tukapeleka serikalini na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo ili waendelee na michakato. Lakini madiwani tulishiriki, tulishamaliza jambo hilo. Kwa nimekuja ombi lipokelewe vizuri. Lingine ndugu zangu, nitaka niwaambie hapa hatuchagui mbunge. Uchaguzi huu unaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Wale ambao wanafunga funga bendera fulani fulani hapo, kwanza mtambue kwamba hao ambao wanakuja hapa wanafunga funga bendera, sisi tulikuwa nao. Mimi ndo nilikuwa kinara wao. Mimi mjanja nimeshakimbia, nimetoroka, nipo CCM. Wao huku unasubiri nini? Hautakiwi kuwa mshamba wa kudumu. Unakuwa mshamba kwa wakati fulani, ukiwa mjanja unaacha ujinga. Habari ya mjini ni Chama cha Mapinduzi. Kata ya Matongo, diwani ni Godfrey Kogoi. Kuna mwingine? Ukileta gunzi kwenye tochi haiwaki, na sisi mbunge na diwani tusonga mbele, tusilaumiane mbele ya safari. Shituka, shituka. Kata ya Kemambo, diwani ni Rashidi Bogomba. Ukiweka gunzi imekula kwako. Nikija hapa kwenye vikao vya Nyamongo nitamuita madiwani na viongozi wa CCM, tunasonga mbele. Ukitaka kuonja sumu nenda ulize kata ya Mbogi, wanaisoma namba. Tusidanganyane hapa. Mbunge wa jimbo hili ni mimi, hakuna mwingine, na sina mpango wa kuachia. Ninaendelea. Wananchi mnasemaje? Wanaosema niendelee, mikono juu, mikono juu. Asante sana. Sasa mimi mbunge wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wa Chama cha Mapinduzi, rais wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa kijiji unahangaika naye, diwani, mwenyekiti wa kitongoji, mjumbe, tuambizane ukweli kwenye mkutano huu. Msimpe kazi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakuhakikishia ukitoka hapa unaweza ukaenda Nyamongo, ukaenda Nyanungu, ukaenda Nyansincha, ukaenda Sirari, ukaenda Bumera, ukaja Kyole, ukarudi hapa kwa barabara za Mama Samia. Katika kata 26 ni kata mbili tu hatuna miradi ya visima, kwa maana Pemba na kata na vyanzo vya maji. Lakini vile vile CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jambo la mwisho, ni kweli kumekuwa na maneno Kwamba wilaya hii na mkoa huu una mambo ya upinzani. Na mimi nilipoona kwamba mimi nikiwa mbunge wa kule kuna vitu na vikosa, wote hapo ni watu wazima. Hebu niwaulize, hivi ni mkutano wa chama gani hapa Tanzania utaita mkutano wa uzinduzi eti mkute naibu waziri mkuu amekaa, mkuu wa mkoa amekaa, madisi wote wamekaa, vyombo vimekaa? Hivi wewe huko wapi?
Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi.
CCM oye! Sasa watakapokuja na mikutano yao, kwa kuwa mkutano huu nimekuwa nasalimia tu na nimeshatoa mawasilisho yenu, nataka niwahakikishie mkutano wa fujo tutarudi sisi na wao. Nataka nisikie wanakuja kusema nini Tarime vijijini, na walisahau nini miaka 5, walifanya nini, waliacha nini na nafuata nini, ama zetu ama. Sasa viongozi, tukianza kazi hapo Tarime vijijini, naomba mfumbe macho kidogo, shughuli iendelee. Asante sana, Mungu awabariki.
CCM oye!